Vitu ambavyo tunavizingatia tunapotaka kununua gari, huwa tunazingatia aina ya bei ya gari husika, thamani yake, umbali ambao limeweza kutumika, matumizi ya mafuta, na hapo linazingatiwa sana swala hili kuwa gari zuri ni lile ambalo halitumii mafuta sana. Sasa tukirudi kwa watu maarufu, wasanii, wana michezo, waigizaji na watu wengine ambao ni entertainer, huwa wanapenda sana kuona vitu vya ufahari, ikiwemo kumiliki magari makali sana ambayo yana brand kubwa na pia thamani yake ni ghali sana. Kwa Marekani kuona mastaa wanamiliki Lamborghini, Bugatti na aina zingine za magari heavy huwa ni easy sana. Kuna gari la kifahari linaitwa BEL AIR Station Wagon toka kampuni ya kutengeneza magari ya Marekani Chevrolet. Hii ni gari la mwaka 1962, lakini ukilitizama kwa muonekano na aina ya rangi na designs ni gari ambayo hadi leo bado linakimbiza sana, yani halichuji na mastaa wanapenda sana kuvimba nalo. Siku kadhaa hapo nyuma, The Maybach Music Boss Rick Ross aliweka video kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha gari lake jipya aina ya BEL AIR Wagon ambayo ina thamani ya pesa za Kitanzania milioni 173, na gari hili kama nilivyokuambia ni toleo la mwaka 1962 N. Siku ya Jumapili, Anko Snoop pia kama ameamua kuweka video za gari lake la aina hiyo hiyo ya BEL AIR Wagon yenye rangi ya brown kwenye ukurasa wake wa Instagram. So naweka video ya gari la Rose na pia gari hii ya Anko Snoop hapa, afu uniambie ni nani ambaye ana gari nzuri.